Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Makamu mwenyekiti wa CCM Tanzania Bara, Comrade Abdulrahman Kinana, amewataka viongozi kufanya kazi kwa kuwasikiliza wananchi na kutatua kero zao badala ya kuwaongoza kwa kuweka sheria na miongozo inayowarudisha nyuma. Makamu mwenyekiti Kinana amesema serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan haitaki kumwacha mwananchi yoyote nyuma kwa vikwazo visivyo na tija, ikiwemo kodi zisizo na afya kwa uanzishwaji ya miradi ya maendeleo ikiwemo biashara. Kwa upande wake, katibu wa itikadi na uenezi Shaka Hamdu Shaka amewakumbusha wananchi kuhusu sensa ya watu na makazi na kuwasihi kujitokeza kwa wingi ili kuiwezesha serikali kupanga mipango mbalimbali ya maendeleo. Mimi ni Frankie Godfrey wa millardayo.com na Ayo TV.
Ndugu zanguni viongozi, tuwasemee wananchi. TRA wamesema hivi, kama mapato yako hayafiki milioni 5 huna shughuli nao, ndio sheria inavyosema. Lakini ukianza tu biashara ndogo ya shilingi 200,000, mtoza kodi amesimama juu yako. Rais wa Jamhuri ya Muungano ametoa agizo, amesema tuwasaidie watu walioko kwenye sekta binafsi. Ndugu wananchi, sekta binafsi sio matajiri wenye majengo kama haya. Sekta binafsi ni mtu anayejituma kwa jasho lake, lazima asaidiwe, apunguziwe kero, asifuatwe fuatwe. Unafanya biashara hapa, unafuatwa, unaondoka unaenda pale, unafuatwa, unaondoka umeenda pale, unafuatwa. Do, sijui utamaliza wakati gani utapata riziki yako. Ndio maana mtu wa karanga hatulii. Wewe umemwona muuza karanga amesimama mahali anazunguka kwa sababu gani? Hataki kero, huwezi kumkamata, yeye anazunguka. Nataka niwahakikishie, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amedhamiria kupunguza kero, amedhamiria kupunguza mashirika ya serikali ambayo kazi yao ni kutoza kodi tu. Lazima yayo mashirika yafe. Hatuwezi kufanya kuendekeza mashirika ambayo hayafanyi biashara. Nataka mashirika ambayo yataleta fedha, fedha hizo ziweze kusaidia maendeleo ya wananchi. Sio unaunda shirika kazi yake tozo.
Tarehe 23 ni siku ya sensa ya watu na makazi. Niwaombe viongozi wa Chama cha Mapinduzi, niwaombe mlioko hapa na ambao hawako hapa, wote kwa pamoja twendeni tukahamasishe kila mmoja kwenye kaya yake ahakikishe kwamba anahesabiwa tarehe 23 Agosti 2022 ili tuweze kufanya kazi hii vizuri na kwa mafanikio. Sensa imebeba maslahi makubwa kwa maendeleo ya nchi yetu.